Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika ibada nyeti na fundisho muhimu sana la kutuimarisha. Hii ni huduma ya maarifa na maombi, na mimi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Joseph Lwamwe, na Bwana ametupa kibali kuzungumza na wewe muda huu na saa kama na hizi. Mtu wa Mungu, ikiwa unatusikiliza kwamba na unatamani kwamba uwe sehemu ya huduma hii, kila siku kuna ibada za asubuhi na jioni, na tunafundisha na kuomba kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwenye YouTube, na namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya kuungana nasi kwa njia ya WhatsApp zipo hapo mara kwa mara zinaonekana. Na jambo lingine ni kwamba tumekuwa na mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumzia sana, na licha ya kwamba kumekuwa na mafundisho hapa na pale, lakini lipo jambo muhimu hapa madhabahuni ambalo tunaenenda nalo, ambalo tunalisimamia, ni kwamba kuimarisha mahusiano yetu na Yesu Kristo. It is not about religion, it's about having a deepest relationship with Christ Jesus. Sio kwa ajili ya mambo mengine, ni kuimarisha mahusiano yetu na Yesu Kristo mkombozi, Bwana aliye hai. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unatamani kwamba kuimarisha mahusiano yako na Yesu, kujifunza neno la Bwana, kujifunza namna ya kuomba, kuzielewa kanuni za ufalme, mambo ya rohoni, unataka kuwa rohoni, mtu wa Mungu, wasiliana nasi kwa namba zetu, tukuunge kwenye huduma ya maarifa na maombi kwa njia ya WhatsApp, pale ambapo tunaomba na tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu kwa kila tunalolifanya kwamba Bwana anatenda. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini pia kila siku ya Jumanne tunakuwa na ibada ya live, tunakuwa tukiomba pamoja kwa pamoja kabisa, tunatoa maelekezo na tunaomba live kwa pamoja. Na hiyo hiyo siku ya Jumanne, every Tuesday, inakuwa ni siku ya mfungo hapa madhabahuni, tunakuwa tukiliitia jina la Bwana kwa siku nzima from 6 to 6. Na ninaomba kwamba siku ya leo niweze kuzungumza na wewe, licha ya kwamba tumekuwa tukizungumza na kujifunza vitu vingi sana, lakini pia tumekuwa tukisimamia ile kanuni ya maisha katika ufalme wa Mungu ambayo ni kanuni moja tu, na hiyo ni Wagalatia sura 6 mstari wake wa 7. Mungu haziakiwi ya kwamba kile ambacho uko na kipanda leo ndicho utakivuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapanda uvivu, kama unapanda usingizi, kama unapanda sijui kukunja mikono, kama unapanda kutokusoma neno, kama unapanda kutokuomba, ujue kwamba hicho ndicho utakachokivuna kesho. Yawezekana leo unacheka, yawezekana leo una furaha. Usipopanda katika roho, mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mhubiri, kwenye kile kitabu cha Mhubiri, ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 3 inasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina majira yake na wakati wa kila kusudi hapa duniani. Kwa hiyo unaweza ukacheka leo, just know that unayoyapanda leo utakayoyavuna kesho. Unapanda hasira, unapanda chuki, unapanda umbea, unapanda sijui nini, unapanda sijui uchawi. Just know one day utavuna hayo ambayo unayoyapanda. Unapanda kutokuomba, kuishi maisha maombi au uishi maisha ya maombi, you must know one day utavuna matokeo yake yatakuja kutoka kwa sababu ya kutokuomba, kutokujifunza neno la Bwana. Matokeo yake yatatokea. Lakini Biblia inasema kwamba apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele, lakini apandaye kwa mwili utavuna uharibifu. Unakuwa na muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, hauna muda na Mungu tena. Ujue kwamba utavuna kwa wakati wako, utavuna uharibifu. Utavuna uharibifu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie utoke katika distraction hiyo. Bwana akusaidie na kutie nguvu utoke katika hali kama na hiyo kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninaomba kwamba tusimamie neno moja, tusimamie jambo moja, tuzungumuze kipengele ambayo ni madhara ya dhambi, madhara ya dhambi.
Tumekuwa na muda ya Jumanne, nimezungumza kuhusu madhara ya dhambi, nimezungumza baadhi ya vipengele. Yapo madhara mengi sana ya dhambi, yapo madhara mengi sana, lakini naomba kwa siku ya leo nizungumze madhara kama 6 hivi, lakini ni madhara kama 16, lakini naomba nizungumze madhara 6 tu, ambayo ni madhara ya dhambi, madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie kile kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura yake ya 3. Yupo Yohana Mtakatifu, lakini pia kipo kitabu cha Yohana wa kwanza, First John, the book of First John, mlango wake wa 3 na mstari wake wa 4. Biblia inasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma andiko hili utakutana kwa lugha ya Kiingereza ili neno uasi linatafsiriwa kama transgression. Na neno hili transgression ukilitafuta maana yake halisi katika lugha ya Kilatini, lugha ya Kigiriki, kwa sababu ndiyo lugha mama iliyoandika Agano Jipya, utaelewa kwamba hii transgression ama huu uasi ambao unazungumziwa hapa ni kutokushika sheria na amri za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. This verse states kwamba kila anayefanya dhambi anaenda kinyume na sheria, anaenda kinyume na amri ya Mungu. Na neno la Kigiriki ni anomia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anomia ambayo inamaanisha kwamba kureject sheria za Mungu, kutupilia mbali sheria na amri za Mungu. Ndiyo maana inasemwa kwamba ni uasi, ni kutupilia mbali. Ni tofauti. Hii transgression ina highlight kwamba dhambi siyo mistake, it is not a mistake, lakini it's a liberate rebellion. Yani ni hali ya kuasi, ni hali ya kuasi. Ni kama leo hii katika nchi kuna kikosi, kuna department ya defense, kuna nani ya wanajeshi, kuna kikundi cha wanajeshi, idara ya usalama wanajeshi. Lakini pia kuna wengine ambao wanaenda kuunda kikundi cha ukaidi katika huko nje ya mji, wanaenda porini ili kuja kupigana na wanajeshi wa nchi ama kupigana na utawala uliopo madarakani. Hao wanaitwa wa rebellion. Sasa dhambi inatafsiriwa kwa namna hiyo kwamba unaenda against, unafanya ukaidi dhidi ya sheria za Mungu, dhidi ya amri za Mungu. Sio kwamba mistake. Kosa ama kosa ni kufanya kitu ambacho ulikuwa haujui. Bwana Yesu, ulikuwa hujui kwamba sio kosa, lakini ukafanyaje? Ukakifanya. Mfano sisi wa Afrika, ama niseme sisi mataifa nje ya Israeli, tulikuwa hatujapokea injili kwa wakati. Ama sisi wa Afrika tulikuwa tujapokea injili kwa wakati. Sasa tulikuwa chini ya mizimu, tulikuwa tunafanya ibada za matambiko. Babu zetu walikuwa wanaabudu mizimu, walikuwa wanaabudu mapepo, walikuwa wanaabudu miti, walikuwa wanaabudu yani vimungu mungu ambao wamejijengea. Walikuwa ignorant, walikuwa katika ujinga, na hiyo ilikuwa haikuwa kitu ambacho walifanya kwa sababu kama walikuwa wanajua ukweli, hapana. Lakini ukweli ulipokuja wakasema, kumbe kitu tunachokifanya sio kitu sahihi, waka kiembrace. That's a mistake. Lakini mtu wa Mungu, leo hii unasikia injili, leo hii unafanyiwa hiki, leo hii unahubiriwa kwamba usiseme uongo, usizini, sijui usifanye hiki na kile, lakini bado unatoka na unaenda fanya hilo jambo. You must know that you are rebelling against God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni uasi. Sasa Yapo madhara mengi, yapo madhara mengi yanayotokana na dhambi. Ninataka nikurudishe nyuma kidogo. Ukirudi mwanzoni kwenye kitabu chako cha Mwanzo, sura ya kwanza inazungumza kwa ajili ya uumbaji, sura ya pili maelekezo na mambo yote humo, sura ya tatu inatuletea sasa anguko la mwanadamu. Inatuletea anguko la mwanadamu. Utaona hapo kwamba Adamu kwa mara ya kwanza Mungu anamuuliza kwamba Adamu uko wapi? Anamuuliza kwa mara ya kwanza, for the first time Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu, anajua yote, anaelewa yote, yeye ni omnipotent, ni omniscient, yani anajua kila kitu, anaelewa mambo yote, kesho iko mbele yake, yani ni omnipresent, iko kila mahali kwa wakati umoja. Na Mungu ana macho, anaona kila eneo, anaona hata chini ya, anaona kila eneo, kila mahali, kila mahali. Lakini anakuja ndani ya bustani na anamuita Adamu, anamwambia where are you, where art thou? Uko wapi Adamu? Uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa haoni Adamu yuko wapi, lakini kikanuni katika ulimwengu wa roho Adamu alikuwa amepotea mbele ya uso wa Bwana. Adamu alikuwa ametoweka, alikuwa ametoka kwenye ile position, kwa sababu kila mwanadamu ambaye amezaliwa huwa Bwana anamweka kwenye nafasi fulani, kwenye position fulani, kwenye position fulani, na kwenye hiyo position huwa ndiko kuna nguvu itakayo kukusaidia wewe mwanadamu kukamilisha ama kufanyikiwa katika mambo yote ambayo Mungu amewekeza ndani yako ili uje uyakamilishe na kuyafanya katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo somo kwenye channel yetu ya YouTube, lipo somo ambalo linazungumza kwa habari kwa nini vita? Kwa nini vita kwangu? Kwa nini vita kwangu? Ukiingia YouTube utakutana na hilo somo. Kwa nini vita iko kwako? Kwa nini una vita vingi sana? Utaelewa ni kwa nini una vita vingi. Inasema my destiny my war, hatima yangu vita vyangu. Yaani hatima yako ndiyo inaamua aina ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa Adamu anaulizwa na Mungu, uko wapi? Uko wapi? Kwa sababu gani Mungu anamuuliza uko wapi? Ni kwa sababu Mungu anamwangalia kwenye ile position ambayo alimweka, kwenye lile eneo, kwenye ile nafasi ambayo amemuweka. Anaona kwamba Adamu katika ulimwengu wa roho hayupo, na watu wengi ndio hivyo. Unapomkosea Mungu ama unapofuata mawazo yako, unapofuata hisia za kibinadamu, unapofuata mambo ambayo yanayowaka ndani yako, unashindwa kuenenda kwa imani, unashindwa kuongozwa na neno la Bwana. Biblia inasema kwamba mtu akienenda kwa mwili hauwezi ukampendeza Mungu, hauwezi ukampendeza Mungu. Na kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda ni kwa imani. Kwa hiyo ukianza kuenenda kwa hisia, ukianza kuenenda kwa tamaa ya mwili, ukianza kuenenda kwa kufuata fahamu zako ambazo hazifai mbele za Mungu, utajikuta umetoka kwenye ile position na kufuata tamaa za mwili ambazo zitazalisha dhambi ndani yako, na ile dhambi itachukua mimba na itazidi sana, na mwisho wa siku itazaa mauti. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zingatia sana, kama kuna kitu nyeti muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu ni mtu kuwa na Mungu ndani yake, na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mzima ndani ya muamini, ni mtu ambaye anatembea kwa kulifuata neno la Bwana, lakini pia kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yako. Unasema kwamba mtumishi wa Mungu, mbona mimi sijawahi kumsikia Roho Mtakatifu? Ni kweli, labda ndio wazo lako, hujawahi kumsikia Roho Mtakatifu, lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu huwa anasema na wewe kila siku, lakini tatizo ni kwamba haumsikilizi, tatizo ni kwamba haumuelewi, unafuata akili na fahamu zako zisizozaa matunda. Lipo somo pia ambalo lipo kwenye YouTube ambalo linasema nikuelewe wewe Mungu, nikuelewe wewe tu Mungu, nikuelewe wewe tu Mungu. Ingia YouTube ujipatie maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhara yapo mengi, lakini nimebainisha madhara sita. Madhara ya kwanza ya dhambi ni kwamba dhambi inakutenga na Mungu, unatengwa na Mungu, unakuwa unatengwa na Mungu. Dhambi inavunja uhusiano wako na Mungu, ndiko kutengwa, yani kuvunja uhusiano na Mungu. Ndio maana sisi ambao tulikuwa tumefungwa katika dhambi, tulikuwa tumepotea, ilibidi Yesu aje arejeshe ule uhusiano kati yetu na Mungu, maana sisi mataifa tulikuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 59 mstari wake wa kwanza na wa pili. Madhara ya pili ya dhambi. Dhambi huleta hukumu ya kifo cha milele. Inaleta hukumu ya kifo cha milele. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Unasoma kitabu cha Warumi sura 6 mstari wa 23. Hukumu ya milele. Unaweza ukafikiri kwamba unajifurahisha leo, kumbe uko unaharibu maisha yako. Unaweza ukafikiri kwamba unapata faida, unapata pesa kwa kusema uongo, kwa kuzini, sijui unajifurahisha. Sikiliza, unajidanganya mwenyewe. Hukumu ya kifo cha milele inakungojea usipotengeneza na kumrudia Yesu unapoisikia sauti hii. Madhara ya tatu ni kwamba dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa wa tabia mbaya. You become addictive to the certain sin ambayo unaiendelea kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ambavyo adui huwa anachochea uovu, huwa anachochea uharibifu, ni kwamba anafanya ile dhambi inakuwa kitu cha kawaida kwako. Ndio maana utamuona mtu kwamba anaangalia picha za utupu, picha za sijui video za ngono, lakini bado anazidi kufanya vile, na inazalisha tabia nyingine ya kipepo kwenye maisha ya mtu huyo, na mambo yanazidi kuharibika. Unakuwa mtumwa wa tabia mbaya. Dhambi inamfanya mtu awe mateka wa uovu. Lipo somo ambayo inasema madhara ya uovu, nimelifundisha hivi karibuni, lipo kwenye YouTube. Andika Joseph Lwamwe kwenye YouTube utaona hilo somo inasema madhara ya uovu. Utajifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Dhambi inamfanya mtu awe mateka wa uovu. Yohana sura 8 mstari wa 34. Madhara ya dhambi ya nne ni kwamba madhara yake ni kwamba inaathiri, it affect mwili wako na akili. Huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Ukiwa uko kwenye ndoa huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Ukiwa uko kwenye biashara huwezi ukafanya maamuzi sahihi, na kwenye maeneo mengine. Inaathiri mwili wako na akili yako. Huleta magonjwa, huleta huzuni, hofu na hatia, guilt. Watu wengi sana utafiti umefanywa, watu wengi sana ambao wanaojiondolea uhai ni watu ambao wamejawa huzuni, wamejawa na hatia, wamejihisi hatia, they felt guilty, lakini pia wamekuwa na huzuni, stress, na wakajiondolewa maisha, wakacommit suicide, yani wakajiua wao wenyewe. Hiyo ni madhara ya dhambi, ni madhara ya dhambi. Madhara ya tano ni kwamba dhambi huleta migogoro ya kijamii. Ina familia conflict, inaleta migogoro ya kijamii, huleta ugomvi, chuki na uharibifu wa familia. Ndoa inaharibika, watoto wanakimbia wazazi wao, wazazi wanawakimbia watoto, ugomvi kwa ndugu kwa ndugu kwa sababu tu ya dhambi. Mtu amekuja amelewa, ameumiza mtu, ameumiza mke wake, ameumiza sijui watu, ameumiza watoto, sijui barabarani ajali. Ni matokeo ya dhambi, madhara ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ya mwisho ni kwamba madhara ya dhambi ni kwamba inapoteza baraka za Mungu.
Unapoteza baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hakuna unachoweza kukifanya kikafanyikiwa, na kama kikifanyikiwa ujue ni shetani ambaye anakupromoti ili kwamba ufike kileleni. Ukifika kileleni anakata kamba, ukianguka chini ni vigumu sana kuamuka. Kwa sababu gani? Mtu ambaye bado akielea juu juu, bado ana mita moja ama nusu ya mita, akianguka chini bado anaweza akasimama. Lakini mtu ambaye ameelea kilele kule ambako ndege inapita ama huko juu kabisa, akija kudondoka chini ni vigumu kwa mtu huyo kuamuka, miguu inavunjika moja kwa moja na hawezi akaamuka, hawezi akaamuka. Na kama atasimama ama akaamuka, labda apate mtu wa kumsaidia na kumpeleka hospitalini. Na hiyo tunaitafsiri kwamba neema ya kipekee ya Yesu Kristo ije kwenye maisha yako. Lakini kama sio neema ya kipekee, special grace, mtu wa Mungu, moto wa Jehanamu utakuwa unakusubiria. Kwa hiyo fanya maamuzi, bado ungali na nafasi. Fanya maamuzi, bado saa ipo, bado muda ungali. Mtu wa Mungu, tengeneza. Yesu Kristo alikufa msalabani ili uokolewe, ili wewe uokoke na madhara hayo yote ya dhambi yakakae mbali na wewe. Baraka yako inashindwa kukujilia kwa sababu ya aina ya tabia ambayo bado ungali nayo, kwa sababu aina ya mambo ambayo bado ungali nayo. Alama ya kujumuisha 277862437118. Tunaweza tukakusaidia kutokea hapo. Unahitaji kumpokea Yesu Kristo, unahitaji kuokoka, unahitaji kuanza upya. Uko kanisani miaka huenda miaka urudi, lakini haujaokoka. Mtu wa Mungu, kuna aina ya tabia inakutesa, unatamani kuiacha lakini imeshindikana. Na mwingine kabisa you don't care, haujali kuacha. Sikiliza nikwambie, vitu vinaweza vikaenda sawa leo, lakini jehanamu inakusubiri. Vitu pia vinaweza vikaenda vibaya leo kwa sababu ya aina ya maisha unayoyaishi leo. Bado neema ya Kristo ipo, bado neema ya Kristo ipo. Yesu bado anakuita, mkabidhi maisha yako leo upate uzima wa milele. Mkabidhi maisha yako leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 13 inasema kwamba kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa. Wasiliana nasi. Unataka kuokoka, unataka kutengeneza maisha yako na Yesu Kristo, unataka kuanza upya, kwa sababu dakika hii inayokuambia Jesus is on the door, yuko mlangoni, anakuja kulitoa kanisa lake, kuwachukua wale ambao wametunza uhusiano na yeye, ametunza uhusiano na yeye. Je, unataka kubaki kwa hali ambayo dunia ipo? Kwa hali ambayo unayoiona duniani leo, inakupatia somo gani? Inakupatia fundisho gani? Make a decision today. Fanya maamuzi leo. Maamuzi ni ya kwako. Usipofanya maamuzi, hakuna atakayefanya. Usipowajibikia maisha yako, hakuna atakayewajibika. Njia ziko mbili mbele yako, uzima au mauti. Chagua. Neema ya Kristo inakuita. Okoka leo, muamini Kristo. Okoka leo, mfuate Yesu. Wengine kabisa mpo kanisani unasema mimi mtumishi nimeokoka, kwa kweli mimi nimeokoka, kila siku naenda ibadani, kila siku naomba, kila siku nasali. Lakini sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kama aina za tabia za uovu, tabia mbaya zisizompendeza Mungu zingali kwako, au yaokoka au yaokoka, na neema ni hii na fursa ni hii. Unaweza ukaona hata aina ya ndoto ambazo uko unaziota, unafanyiziwa vituko ndani ya ndoto, unaota vitu vichafu vichafu, vitu vibaya vibaya vya kutisha. Hiyo ni dalili moja tu kwamba kuna mahali haujakaa sawa na Bwana, kuna mahali unahitaji kutengeneza. Mungu akubariki sana. Naomba tumshukuru Bwana, na kama unatamani kuokoka, wasiliana nasi kwa namba zetu, alama ya kujumuisha 27786243 718. Unahitaji ushauri wa kiroho, na kama wewe ni mgonjwa unahitaji maombezi, unahitaji maombi, wasiliana nasi kwa namba hiyo. Lakini kama unatusikiliza pia kutoka hapo YouTube, hakikisha kwamba mtu wa Mungu una subscribe na unawatumia watu wengine link hiyo, na kama uko kwenye WhatsApp, Mungu akubariki sana, unaweza kuwatumia watu wengine fundisho hili ili kwamba na wao wasikie habari hizi njema, wasikie neno hili la Mungu linaloweka huru na kuleta maisha mapya yenye kuuishwa.
Hebu acha nimshukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye neema na mwenye uweza, ninakushukuru ewe Bwana kwa neema yako ya kipekee, kwa uweza na nguvu zako za ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana limekuja kwa wakati mzuri sana. Umekuja kwa wakati ambao wewe Mungu umeuamuru, ili kwamba lisikike katika masikio ya mtu huyu, ili kwamba lisikike katika masikio ya mshirika huyu wa huduma ya maarifa na maombi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, ninakuomba neno hili likaweze kuzaa matunda yapasayo toba kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha ya mtoto wako huyo ambaye Bwana umemchagua katikati ya milioni ya watu, ili kwamba uweze kulisikia neno hili. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata Roho wa Bwana ukamsaidia na kumtia nguvu ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ni katika jina la Yesu, ili kutengwa na ghadhabu iliyo mbele, ili kutengwa na uharibifu ulio mbele, ili kutengwa na laana zote za shetani, ili kuwekwa mbali na moto wa jehanamu. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ukamsaidie mwanao huyu e Bwana na kumwezesha katika yote, kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni usiku, e Bwana, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ukawe usiku wenye amani, ukawe usiku wenye usalama, ukawe usiku wenye utulivu mkubwa. Kila uharibifu, kila nguvu za giza, kila magonjwa yote, kila pepo wabaya ninateketeza katika jina la Yesu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninavunja kila maagano ya kipepo, ninavunja kila maagano ya nguvu za giza, ninavunja kila maagano ya kichawi. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai, ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ewe Bwana Mungu mwaminifu, Bwana, natamka ukombozi, natamka urejesho, natamka ulinzi, natamka ufungulivu, natamka uponyaji, natamka uzima na afya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukawe usiku wenye amani, na wale ambao ni mchana kwenye nchi zao, wale ambao ni jioni kwenye nchi zao, wale ambao ni asubuhi kwenye nchi zao, ninawatamkia neema yako e Bwana, ninawatamkia ulinzi wako e Bwana. Natamka ukombozi kwenye maisha yao, natamka ukombozi kwenye ndoa zao, natamka ukombozi kwenye biashara zao, tamka ukombozi kwenye kazi zao, tamka ukombozi kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Asante Roho wa Bwana kwa upako na nguvu ambazo Mungu umeziachilia. Na hata sasa Bwana tunarudisha utukufu na shukrani kwako, kwa maana wewe ni mwema, ulitendaye jambo lisilo la kawaida kwenye maisha ya watu wako. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai milele. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Yesu anakupenda zaidi. Uwe na wakati mzuri katika jina la Yesu. Shalom.